Karibu sana.
Muvea muno.
Mimi ni edit sawa.
Sawa.
Kama unipige mguu.
Kana nakwa ithyonthe ta mwene Luti.
Mwana chao. Luti ni mwa. Luti tene tuenza ngilo.
Ii Luti.
Kala luti kala ka uki ka peke.
Ii.
Koto aketa luti.
Ikona mbio ikona makulilie na maiye.
Hebu kuja nikuonyeshe
Hapa tuko Kilibasi hapa guys, na wacha tuwaonyeshe venye kunaendelea saa hii at the moment.
Kako wapi? Kadogi.
Kadogi.
Kako wapi Stusu? Unataka kunionyesha nini?
Kametufuata
Achana nako. Akawezi potea, katakuja tu. Ulikuwa unaonyesha nini? Raha.
Nilikuwa nataka kuonyesha content na kadogi.
na kadogi.
Oh, Susu.
Ama kamerudi. Nikacheki.
Hey, kameona hiyo.
Labda kamechoka na kakarudi.
Kama kametembea karudi.
Ala. Ni kerebu.
Kajanja. Unajua kanaendanga kakinusa mahali kanapitia, kanarudia tu hapo kakanusa. Ndio maana ukipeleka umbwa mahali itarudi nyumbani.
Kamerudi saa ile kamenusa hiyo mafi ya ng'ombe kamerudi.
Naona huku makaa ilikuwa inachomewa hapa.
Ah.
Hapa huku kulikuwa na acacia kubwa sana, kubwa sana.
Na sasa hii ikiwaka iashe moto ichome kichaka.
Zimechomwa makaa. Nini?
Hii moto wakikataa kucontain, si inaweza spread ichome.
Inakuanga lakini kwa ilikuwa jua sio watu wa na kichaka sana. They don't care.
Hawajali.
Hawajali. Huku kote ni kwangu mpaka ng'ambo ile ingine.
What? Huku kwote.
Mwana Bench wambe kwenu Lutu mwaweta Luti.
Lote.
Hiyo ni hatari.
Hiyo tulikuwa tunaita ile kaasali iko, tulikuwa tunakaita hivyo tukiwa vijana.
Kana kwangu katamu da.
Sali.
Tulikuwa tunachimba huko chini na kuna zingine kwa mti.
Hizi ni size.
Unajua hapa ngani?
Hizi.
Sio saiso hizo.
Hii ni size. Hizi size.
Si saiso, hiyo tunaitaka kibao.
Hivyo?
Kwa kwetu ni kibao, kibao. Saizo hata huko hakuna, kuna saizo hata saa hii nimeleta saizo kwa buti hapo, nitapanda kadhaa hapo.
Sina sababu huku inaweza fanya vizuri.
Dawa ndio hii
Nini?
Yaani, hiyo ni dawa.
hiyo olive.
Hiyo ni dawa kabisa.
Aloe vera hii. Hiyo my great grandmother akiwa na malaria, akisikia ako na malaria, alikuwa ananiambia, ananipatia ile calabash. Naenda namkatia, nikiweka hiyo sapi yake ikitoka hapo. Alafu nakuja naongeza huku.
Hii pia ni matunda tulikuwa tunakulaga. Hapa kunayo imeiva.
Hii cactus. Hakuna ile imeiva sasa.
Karibi
Ndizo hizi hapa.
Imeiva.
Ndizo hizi hapa kubwa. Ndizo hizi hapa unaona, hapa ziko kubwa kabisa.
So hakuna ile imeiva.
Bado. Taiva. Jana kuonyesha my lake.
Maybe ni season yake haijafika. Haya ya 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 ya, you can't be serious. Hii ni man-made.
Man made.
Na mbona ulichagua huku?
Kwa nini?
Ama ilianza peke yake hapa ndio.
Hapa si ndio, hapa ni kama basin hivi, ni kama ile basin. Okay, ilikuwa swambi swambi, so nilikutoa tu mchanga nika extend hivyo. Lakini kuna ile hata ilikuwa nasimama maji hata kabla sijanunua hii shamba. This is my well.
japo
Hii inaitwa Jacob's well, kisima cha Yakobo. Ndio hiki. I'm still go, angalia, bado naendelea. Bado naendelea kwa
going deeper.
Hii ndio 25 feet.
hiyo bado naendelea. Watu wanataka nijengee na mawe hapo.
Hapa ni 25 mpaka hapo.
Yeah.
Eh?
Unaonaje?
Guys.
Haijafika, ni kama 18, ni kama 18. Kama niambia ni 25.
Na si ndio hii maji iko.
Hii iko maji, clean water.
Iko na maji tena.
Tena safi sana.
Clean water. Nataka niendelee alafu ni install solar pump.
Hapa hata nikianguka si ati nini, ni hapa unatoka tu.
Alafu nakumbuka Naivasha hii miti. Hii miti hii red acacia hii ya Naivasha. Hiyo ndio iliniguide nikaona hapo kuna maji juu.
Ehe.
Ukiona vile ina thrive vizuri.
Hii
Sasa hapo ndio iliniguide nikachimba hapo. Niko na engineer mwingine alikuwa ananiambia ukienda uone hiyo mti mahali ama mkuyu ama mgumo, chimba maji hapo.
inaitwa
Hiyo ni ile red acacia.
Red Acacia.
Ile ya Naivasha. Ni acacia tu, ni hiyo species.
Tunaziita kisayansi bio indicators.
Mnaita bio?
Oh, bio indicator.
Indicators.
Sasa ina indicate.
That
Badala ya sasa uende na mashini kupima maji, ukiona hiyo muti iko hai, inakwambia hapo kuna maji.
Aha. Aha. Aha.
We call them bio indicators.
Hiyo ni bio indicator basi. Sasa hapa kuna samaki.
Samaki wako.
Sijakuja na ndoano, ninge wa fish tukule lunch samaki.
Tunaweza fanya swimming.
Hapa kuna matope mingi, utazama kwa matope. Alafu unaona mpaka iko na lily flowers. Uliwahi kuona lily flowers lini?
Very, very, very lily.
Yenyewe.
Sasa kama si itabidi
Sasa ndio maana unashangaa nikikwambia kila weekend niko huku. Naambianga watu Nairobi wanashindwa huyu mtu anaenda kufanya nini?
Unashangaa watu wanakuja kufanya.
Hapa ni therapeutic, hata ungepanda tu kukaa hapa.
kuliko hata
Mwingine aliniuliza kwani hiyo Kilibasi ina nini mpaka ulienda huko kidogo kidogo hata hujakaa ukatoa ngoma.
Akatoa ngoma.
Namwambia come and see.
Na nataka kusikia hiyo ngoma. Mbona sijasikia hiyo ngoma?
Nitakuwekea. Kwanza nitakuwekea kwa gari hapo. Kitoka.
Kwani iko nini? Nikamwambia come and see. Sisi ni wasanii. We see, we say.
Hebu tupige picha hapa.
We see, we say. Mpatie kamera.
Huu ni mnyama mgani?
Mgani?
Hawa. Hawa.
Hawa ni insect, sio wanyama hawa.
Oh.
Ni insect wa maji tu, wanapenda maji. Sehemu kuna maji.
Nataka kupigwa picha very photographic na mimi.
Na lily flower. Kuja hapa. Kuja hapa mpige hivi utoe ile lily.
Ndio nichukue hiyo leo.
Usiende mbali hivi. Bendi sasa utoshee size yake hiyo. Aha. Hizo tulikuwa tunaziona kwa vitabu huko.
Haya.
Walungazi ni wapi?
Hapo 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 karibu kabisa. Utaona sasa hivi.
Oh.
Hapo karibu kabisa.
Okay.
Utaona.
Sawa sawa.
Haya, twendeni twendeni twendeni.
Second wife.
Mtu unataka unaachia bibi yako.
Shida nimekwambia shida yenu iliingilia wapi? Ruto aliwaonyesha mama ako na nyuma mzuri, ni mkaanguka naye.
Mwenye alikuwa anaweza fanya, mwenye alikuwa anaweza weka, mwenye anaweza fanya ile map trap.
Kwamba 10 bila break, 10 bila, 10 bila.
Haya, tembea tembea mwambie, tembea mwambie, tembea mwambie.
Sasa ona. Sasa community ya miti inasema ndo hao.
Wamepita na wamechukua mzee.
Wamepita.
Wale jamii wamefanya mtu wetu ameuawa. Wale jamii wanasema, jamii ya miti wanasema eti jamii wetu ameuawa.
Ngoja kwanza, ukienda na hawa wazee wa huku, unaona tu mti imesimama hizi acacia imesimama mzuri tu na iko kando, anaikata tu yote inaanguka.
Anakata.
Sasa namuuliza hiyo mti imekufia nini? Na baby akajenge ama ni nini? Anasema iko mingi hapa pori ni mingi.
Na sio urongo, maana iko mingi sana, hata ndio hii, ndio hii.
Ni ukweli.
Twendeni, twendeni.
Haya, twendeni twendeni.
Yes guys, ni another weekend. Kama kawa tuko Kilibasi, kama kawa tuko Kilibasi, na nimepeleka wajamaa wengine wametembea leo ili wakaone kama wanaweza kupata shamba. Kwa hiyo shamba ndio hii hapa, unaona hivi, na huku kunataka kunyesha kama kawa huku. Ukiamua kunyesha kunafanyanga vizuri. Naona watu wako na chakula. Hii ni mkunde, mahindi, hii ni mahindi ile ilipandwa nyuma. Kuna ingine pale wanakula, mtaiona, nitawaonyesha. So this is Kilibasi guys. Yeah, kwa ule kwa ndimoni kila kienda ya huko. Ya leo nitawaonyesha. Kuna wengi wageni, wengine wako huko. Nduma kawaida wanaendanga mbio sana, mbio mbio. So shamba tunaenda huko ndio tunaenda kuwaonyesha. Tumeambiwa hapa kuna heka 128 something. 28 na kitu hivyo. Ndio tutakuwa tukiona Venye ziko. Alafu ukiangalia hapa, hii yote ni chakula hii. Hiyo ni mahindi. Hiyo yote ni mahindi, na hii iko poa sana. Mbegu yao inakuwa ni hiyo kidogo kidogo tu, lakini kuna mahindi tamu sana. So nitakuwa nikiwaonyesha as we progress venye kunaendelea. Hiyo nyasi iko chonjo kabisa, hiyo ni nyasi ya ng'ombe. Yeah, kwa hivyo guys, wenye mnafuatanga channel yangu kila siku, ukitaka kujua more about, si kwanza kwenda kwa comment section unauliza shamba ni pesa ngapi nini nini, just straight away inbox. Kwa maana huku watu wanauza bei tofauti tofauti, inategemea shamba iko wapi na nini. Ya pili, ukicomment hapo nikikujibu hapo kwa comment section, hiyo comment section, hiyo comment hata 5 years to come itakuja kuwa hapo, and then watu watakuwa wanasema mbona ulituambia ni hivi na naona hapa ni hivi. So sitaki confuse watu. Mahindi iko chonjo. Hii ni majani ya mbuzi hiyo, naona. Majani ya mbuzi iko sawa kabisa. Naona mahindi kama niwakaribishe mwana. Ah, this is wonderful. Huyu this season atakula vizuri sana. Atakula vizuri sana by all standards ziwe sasa. Hapa naanza kusema kuna chakula. So tuko Kilibasi, kamlima ndio pale. Ukiuliza Kilibasi, ukitaka kujua uko wapi Kilibasi, angalia hiyo ndio inakupatia bearing. Hiyo ni the only landmark ile ambayo ina symbolize hiyo. Kwa hivyo tuko hivyo na mambo iko barabara. Mahindi kwa kweli. Osea, mambo? Viazi hapa.
Shamba iko mzuri kabisa.
Aha.
Lima hapa.
Eh.
Kuna mtu hapa aliongeza kazi kwa mchezo.
Eh. Kazi kwa mchezo ama mchezo kwa kazi.
Ongeza kazi kwa mchezo. Kuna mtu ako serious.
Huyu ako serious huyo.
Mtu ako more serious.
Huyu atafuna. Ni wale,
Pia huyu atavuna lakini chenye alichopanda.
ni yule mtu alitumwa, mwingine akaenda kufanya kazi mzuri, yule mwingine mbegu zilianguka hapa, zilianguka kwa msitu, si kwa mawe, kwa msitu.
Ile mbegu zilianguka. Huyu atavuna tu lakini alipanda mchezo.
Na hizi zilianguka kwa mchanga, zilianguka kwa mchanga mzuri na zikapaliliwa, and then unaona venye zimebeba iko green kabisa.
Hiyo ranch ni kubwa.
Yeah, kubwa.
Amesema 1500.
1000 what acres?
500. Ndio zao.
What?
Kutoka mahali tumekwama.
Aha.
Hapo.
What? Na hii land hii ni mzuri. Na unaona iko kwa mwanda. Sasa hapa kufungia maji kama ile yangu iko chonjo.
Ah. Na ya jalo aso vyenzi yetu.
Maana kwa sababu.
Ah, but namu yambe ka CSR. Amba so aso vyenzi ngo.
Nzia.
Ndia na bumusi. Sasa it's like huku hakujafunguka. Nyinyi ndio mtafungua huku.
Kujafunguka sasa. Already tumeanza kufungua. Si niko na watu sana huku ndani. Wamefanya mambo. Nikikuzungusha tuko wajamaa kama watatu hivi. Hautaamini. Cheki nyasi. Bayu masoma baweta tala mokamba.
Baja logo tavikia na kwa kwenda zama.
Ene hiyo ende kwa kaye. Yambe ende kwa oni kwa kaye ambe.
Actually, hii video takata. Kuna jamaa mwingine amesema tumtumie na tumwambia tuna kamera. Hatuko tunajua kama kuna.
Nitakata, nitawatumia, nitakutukate na kutumia WhatsApp.
So tutakata this section tupatie. Unitumie tumuonyeshe.
Ni sawa. Alafu pande ingine ni ya mbuzi, angalia.
Amenunua 1000 acres na kwa kitu.
Ya Kitui nilienda huko nikakuta huko Mutha ranch ya 1000 acres huko.
Tumemwambia tumekuja kutafuta dawa ya utajiri.
But
Tuambia tupige picha tumtumie.
Dawa tajiri.
Dawa ya utajiri.
Ambia kuja.
Timu ya one ya uma mukamba sia.
Yaoni ya uma.
So I think hii ndio wanasema ya yule governor aspirant
Alikuwa former aspirant anaitwa Lunganzi.
Lunganzi.
Nafikiri iko hapa mbele tu, iko hii area.
Oh, so bado still in here.
I don't know, sasa acha tuende tuone. But hii sasa ni Kilibasi for you. Nafikiri umeshaona. Shamba kama hiyo and the price is so good.
This place. By the time they become Agnon, by the time they become Agnon, ni chalo kote ano hii.
Utaamini. Naambianga watu Nairobi hawaamini. Ebe? Aona mwendie vyo. Ana mwaita chala.
Ama mpaka tufike mwisho ndio sasa We'll discuss with people. Boy. Saa hii tumetembea tembea kidogo, ambia discussion ni lila. There is nothing to discuss.
There is nothing to discuss, sure. Undo wana nopata kitoba. Hiyo ama tezaiwenza by the way. Wana iko walio panda nesa na mbeu nzio itawekie tinga bayo kila muthanga na wekia mbeu nesa.
Ambia kwa hakuna fertilizer ameweka.
Hakuna ona mbolea ona.
So mimi inject ka fertilizer kanini?
ona manure. Chonjo. Wana mbinda.
Eh.
Wana okira ndokona kwa kwa kwa.
Okra.
Kwa no ndo fure.
Engo roho ya rafiki wako.
Kwa kwa.
Wow.
Nezu banditwo na ya kiwuo nini.
Ni Ndio.
Yuka alio panda yuki size nona taba ni banditwo na giakwa. Nenda kwenga kaindu ta kau nikakuna mbinda nthei na ndi irrigate. Kamba ta ilo binu zese mbuti.
Basi pa mapaka nita na reserve.
Na yu kuo pakanite na reserve. Ndipo sio nondo yu atukuithia wetha mpaka ku.
Kitheka cha reserve basically chako.
Ndichako.
You know, it's very nutritious.
Kabisa. Kabisa ndo.
Ya yake kaya nelo jambo tuwe mwaka kangu.
na matina Indo ciakwa yandekia no kaisa kaisa. Matina indo.
Ya wana si. Hawana.
Mbuga ni yako na ngisebe yathi. Ini ko netikanga ni. Tona itika vile nini.
Raha anachukua huku pia.
Raha.
Yeah.
Wacha tuone kwanza shamba itakaaje. Na kama akipendezwa hapa chonjo kabisa. Ona hizi ni yao yes hizi. Hizi ni hii ni la ila mbao sio.
Kama
Mbao
Ali roto. Twala ndika tula ile. Tika ina.
Ona kwa noni ende tambe une to tola.
Ndio imana na sembe. But wazi anza kukata wataanza kukula mapema.
Ndruma no ndo isembie ningokie na maize kwetela ni kuthi kwiche kwa.
Maende.
Maende rotonye kithaka na matutie na maendie biũ.
Bado zinaweza fika mwisho.
Hai wapi?
Oh.
Lakini yupa hapa bantu maile ni kwa tipe bantu maile roto nangela nzia pa straight to toka access nondo watu endeta musia. Yue. Utono kita ne musi wa mu.
Eti minda ya kuhave.
Nani? Salim. Salim. Salim.
Hii ni boma ya mtu.
Hii ni nini?
Hapa ni mahali kwa kulinda ndovu.
Oh, yeah.
Ndovu.
Wakati wa kama kuna kuja manguruwe, wanakuja wanalalia hapo.
Oh. Oh.
Na mwenye analinda ameoa. Naona mwenye analinda ameoa.
Naona kuna bag.
Tunasema naona ni kama boma complete hapo.
Sasa leo amelala akapitiliwa.
Sasa ndovu ni kuchimbia tu mtaro
This is my elder brother.
Oh, yeah.
Analima hapa.
Okay.
Sasa leo amelala usiku sana. Kaingia hawa pundamilia.
Oh, zebra.
Utaona hapa mbele hapa.
Yu muta wako nondo banene wanda wa ela back hall.
Wapakana national reserve kiza kaja national reserve kitu kao cha bado.
Ine nzai zebra.
Wameharibu sana.
Oh, ni pundamilia.
Wanakula sana hawa. Alafu unaona mahali tumefikia kuanzia hapa mpaka kule.
Amekula kule.
3 hectares alikuwa amepanda ile phase 2. Ikavamiwa yote na ndovu.
Kupanda nini?
PH2 mbegu ya nani
Hii kubwa.
Na sababu huwezi kula enough na imejaa.
Sasa hapa kama wewe utakuwa mradi wako ni wa kulima au kufuga ng'ombe na mbuzi, unatunga mahali hakuna shamba ya mtu huko. Lakini kuna barabara huko mbele ya mpaka wetu.
Hakuna mambo na fine tumeweka shambani kwa mtu. So basically hata hii reserve ni yetu.
Yaani yetu. Hata sisi tunachungaka huko.
Ona huku ukishanunua hapa
Only that huwezi kujenga huko lakini unaweza chunga.
Tumekuzia
Na huwezi kulima huko.
Tumekuzia hapa. Kwa mfano tumeelewana, umenunua. Kule mbele Taru Ranch ambapo imepatiwa wananchi, hatujajua kama itagawanywa leo.
Ukisema mbele ni kwenye tunaona ukingoni.
Bado tunaenda.
Mpaka karibu hiyo ni mpaka Mackinnon. Na zungumzia kuhusu mpaka Mackinnon.
Haya,
Mambo ya haraka tufuate huu.
Pimeni, pimeni, pimeni.
Anzie kuanzia hapo kupima kwanza. Tuhesabu hivi. Twende hivi mpaka kwa barabara. Twende hivi mpaka kwa barabara na barabara. Tuje mpaka hivyo. Kule tumekata survey.
Atokezee hapa.
Ile sehemu ambayo tunaona
Mpaka hapa. Ajue ni eka ngapi.
Na hiyo nayo sitakuwa ni kama saa 2 ama
Saa 2 ya kwenda wapi? Hata kama ni saa 2, kama saa 2 za kuchinja kuku ulale.
Nilimwambia tulale huku akafikiria ni karibu. Acha sasa tuone.
Very very early.
Si ndio hiyo?
I should have come, ningeanza huko saa 2.
Ah, si saa 2. Huyo mtu wa kupima.
Kidogo tu kidogo.
Saa 2 ninasema tutakuja saa 2 asubuhi.
Sasa ona. Sasa community ya miti inasema ndo hao.
Wamepita na wamechukua mzee.
Wale jamii wamefanya mtu wetu ameuawa. Wale jamii wanasema jamii ya miti wanasema eti jamii wetu ameuawa.
Ngoja kwanza, ukienda na hawa wazee wa huku unaona tu mti imesimama hizi acacia imesimama mzuri tu na iko kando, anaikata tu yote inaanguka. Sasa namuuliza hiyo mti imekufia nini? Na bebi akajenge ama ni nini? Anasema iko mingi hapa pori ni mingi.
Na sio urongo, maana iko mingi sana hata ndio
Twendeni, twendeni.
Haya, twendeni, twendeni.
Masoja atakangi kuona kamera, wacha nione hao wenye watareact. Kitambo washangae ni nini, nitakuwa nimeingia. Mambo kwa chonjo? Sawa, ati kidogo si sana. Askari ati chonjo kidogo. Sasa naona kama wanatuwekea parking hapo.
Alafu unaingia kwa station.
Station kama ndio ile pale, wacha. Hii si basi, wacha tuende huko. Tukaribia huko kwa hiyo end. Ya, alafu tutania hapa hivi. Sawa.
Haya, asante sana.
Si wewe uende salama. Salimiana Nairobi.
Million thanks, tutaongea.
Kabisa. Pamoja.
Kwaherini. It was nice to meet you and Godspeed in everything you are doing.
Safe journey.
Okay, thank you.
Okay.
It's okay.
Sawa sawa.
Enjoy.
Sawa sawa.
Ni rhino ama ni nini hapo? Pale.
Nini?
Rhino.
Oh, kuna rhino. Sio buffalo. I mean sio elephant.
Ile pale ama ni nini?
Ah, moja ya kuja mbele, gari balance. Ama ni ng'ombe. Lakini hii ni park hii. Miasenyi Railway SGR station. Umeziona? Kuna some wildlife huko. Manene pio kabisa. Unaona neza? Ni kubwa sana. Hizo si ng'ombe hizo. Kwa naona kama ni ndovu. Umepata view mzuri?
Hapa
Hiyo ni South East ya.
Miasenyi. Ona ya au kuweka ile hemu yenye walikuwa wanaweka.
Ni?
Ile yenye wakipata katani kama ni voi wanaweka vile.
Oh, hiyo aliweka zebra. Aliweka zebra. Unaona hiyo rangi ni ya zebra. Hapa kuna kwa na zebras mingi sana. Hiyo theme yake ni zebra. Ochonjo.
127 66 26.
Jina.
Maweu, Mutisya Maweu.
Ha?
Mutisya Maweu.
Sawa, alafu mbona unapita bila hujaandikwa?
Ha?
Hauruhusiwi kupita hapa bila hujaandikwa.
Sijui mimi, ungeniambia, si wewe mwenyewe ungeniambia.
Ha?
Si ungeniambia wewe, ungenieleza.
Sasa unajua umeshapita tayari hakuna.
Sawa sawa, basi next time tumejua sasa. Okay. Sawa sawa. Checks and balance. Security. Eh? Hiyo ni lego hii. Hii ni la the odd one. Anapambana hapo.
Ayo tunakunie na ivinda ikuvi muno.
Yeah?
Ila tunakunie na ivinda ikuvi muno kuma kipindi cha vikai.
No inabikia late.
One hour.
Inabikia late wewe tunaambia kwa makwake kithekana.
No around kwana waikeleza kwanza
Ilikiela na sai. Ile kala naweza choma ndena. Choma ndena. Choma. Oh yeah. Ni hapa ndo kuna inge.
alaingi nungoka
Okay.
watu wote hapa
Sawa. Kuona Kilibasi. Imo tendo ma kwa site wanga tunaanza hivyo site. Lala hapo hiyo.
Kuna
Nona yui. Nona ona kindu kingi no ni kila ispa nona va kondo nekite betina. Yu kwa chapito simiti wa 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 payo ndo inge kaso kika plaza tukuna ndena kwa ko chapa simiti simiti.
kwa permanent.
Nano nano. Atumite to etilo.
Andu watu
Saidi imeanza sasa. Iba umonde tukusemba kusemba. Kubutha kubutha.
Baba ba Hivi za saa 9.
Aha. Kwethia yule Saturday no tuvinge mbuyu.
Ile yake complete.
ya donyo kiwa aje mbui.
Ya tuo.
Aya ba kuma mwanake waku ndanekia ndaka baba anambia ekia umunthi nunoie.
Tulu muno yu na nulilo kana kwewe ya ukuka kuona you know it's yours too.
Ele ukamina.
Ya leo ile mwa ilikile biyo kabisa.
Ndivite ndona ilikile kabisa.
Izi ilikile na sondo ile. Izi alika netika. No ndiye ile nendo thikwe kiambuko no kaje. Tilo ila size yo kange.
Iya. Nikatilo neta. Nikatila with vaingwa rije.
Yue inyo muteje kwako. Ewe. Umunthi ni mina tene kana no kana mwaze tuthi lunch iyo ngima yitu yekalilo obu ya nywa nzeve.
Eti kake
Ndika kibo.
Arangana ya ruminia matatu.
Basi
Na kwa hiyo bado hivi saa 6 ni thani minania na makaya na ma release ma thilo.
Edi watu ibange.
So ninge mweje kwako ibinda sio.
Haya.
Yes guys, you are una mwana kwa mama watu. Twende na kwa site nondo enda kuete mbui this coming Saturday. They are four brothers. Amana yo meite na mako na kira kinene muno ka 40 ba 40 kendo twende 50. Na yu ni moyo na makuche ba site. Na undi enda tene kona na makaya yangi na ba maende na kusisi kira yake ngi baba. Kwa hiyo kamba moyo wake Kilibasi. Ngatelete ke.
Tuko porini. Kama unaona.
Ile barabara mnakuja kutoka nani? Huko ndani.
Unaona?
Ndovu hazipendi watu ndovu. Unaona hii? Angalia hii.
Inakushika unasimama.
Sawa. Mwenye panga kata hii. Hauna panga leo?
Kwanza iko huko nyuma.
Kata hiyo. Leo ni siku ya pili. Tukiwa huku jana tulikuja lakini hatukutosheka. So tumeamua kurudi tena ili tuweze kuonyeshwa mahali tumeongezewa. Yote ni nyasi ya ng'ombe, nyasi kibao hapa.
Hapa uzuri hapa, huna stress ya kuambiwa ng'ombe yako mbuzi imekuja kwa mtu. Ng'ombe kutoka hapa inaenda hivi. Kutoka hapa. Hakuna shamba mtu paka masika. Hata nimepaka hapo sasa.
Kwa mawe. Tuanzie kwa mawe. Kwenye ilitokea jana ni wapi?
Ni hapo ni pale.
Ni mbali sana.
Watu ndio kwa barabara. Bado na kwamba enda kata 350 kisha amsesika milioni.
Bro pale hataki shamba yake nguzo. Usinguze mlima. Wewe ni Gachagua.
Mlima.
Usiguze munda. Usiguze munda.
Muda.
Wewe nyinyi mnawaita munda kama sisi ni munda.
Shamba kwetu tunaita munda.
Munda.
Munda, tunaita munda shamba.
Munda.
Duruma ndio shamba tunaita munda.
Unasikia jamaa, usinguze munda.
Munda,
Usinguze mlima. Pande yangu ni so hiyo inaitwa hizi mshatoa eh?
Zimetolewa hizi.
Mshatoa. Wow.
Zimetolewa huko.
Saidi yangu heri nikate saidi yangu mimi mwenyewe peke yangu. Sasa nikujue najua hata na, alafu unaona sasa hapa kama hakuna na huku si kwangu, unajua siwezi kata. Huku ni kwa mwenzake, kule ni kwa mwenzake, sasa sitaweza kata. Kama ni kwangu naweza mimi kata kwangu. Sasa hapa naweza kata mpaka hapa mpaka huko. Lakini kwa wale unless nimepakana na wao, mimi nikata saidi yangu sitaweza. So ndio very important barabara yenye itatoka kule main ikuje
Tutaanza kupima hapa. Hapa ndio beacon.
Unaona hapo chini kuna mstara hapo. Kuna mstara huu wa humu hapo karibu tu mstara ambao umejaa maji. Kuna barabara kamepita na hapo tayari. Kamepita na hii barabara hii hapo mbele hapo. Na hapo chini hapo kama kutoka ile barabara ambayo imetoka hivi.
Hapo ya kupima ndio hiyo. Inaitwa area calculator for land. Hiyo ndio wanga tunapima nayo.
Mingi
Unaona hii ni map ya jana.
Huku sasa hizi
sasa mtu ananiambia tu kata tu.
Kama unaona.
huku kwetu akija kikuona wewe umetengeza barabara.
Okay. Sasa tuna clean.
Unajua hii gharama mimi amenipunguzia.
Aha.
Wewe umetengeza barabara.
Clean ndio moja tunasema area. Tuende hivi, tuende hivi. Tuende hivi tuseme
Pale mwaka pita na tinga
eka. Then tunasema okay. So ni 0 acre sahi. 0 acre at distance.
Hapo umenyorosha kabisa.
At yes, distance.
Kwenye
Then
Hata ya macho uone
Mimi ningeomba ifike 700 na kitu kwa sababu
Isipunguzwe sababu ule unaona ule upana haufiki 3 feet.
heri kuwe mingi kuliko kuwe kidogo.
so iko sawa hiyo.
Kwa hivyo yani mdogo. Kwa hivyo isipunguzwe 8.
Niko tayari sasa.
Uko tayari?
Fika 8 Ule upana ni kule mdogo. Twendeni tu mpaka huko.
Hapa ndio kwa kama ndugu yetu.
Pesa anaitaka, lakini ardhi ndio hataki nayo.
Kwanza yeye ndo ana pressure sana ya mambo ya pesa.
Ndio anahitaji pesa sana,
Ndio anaitaka sana.
Hawezi taka
lakini hataki kuachilia.
Mambo hawezi pata zote.
Ardhi yake hataki, lakini pesa anataka.
Sasa yeye ana no, hata kama si zote, yani yeye ana pressure na kupata hiyo pesa, lakini pia kuna vitu bado
Kufyekewa atafyekewa free, alime.
Kuna vitu fulani haelewi, mpaka uachilie kitu moja ndio upate kitu kingine.
hawezi taka kila kitu. Huwezi taka kila kitu, huwezi kutaka ukuwe mbikira na unataka mtoto.
We, tumenyeshewa kabisa.
Chagua moja. Chagua moja.
Haya, twendeni.
Sasa
Hiyo ndio mlima Kilibasi, imejaa mvua kabisa.
Tumalize hii maneno nahitaji pia.
Huko ni kwa baraka, mvua inanyesha kila
Iko sawa.
Hauwezi kuwa mbikira na
wakati. Saa hii kumenyesha tu, tumeingia tukiloa jasho na saa hii kumenyesha.
Wanatoka kwa Paulo Mtui.
Kitu ambacho
Sandman.
si kama kasio ni tuvame wanwangi.
kitamshinda ni kwamba mtu mmoja hawezi akashindana na watu wengi. Mtu mmoja hawezi akashindana.